Ndugu zangu, leo pia tunamsimika paroko, na paroko ndiyo kiongozi, anakabidhiwa kundi alichunge. Kwanza tunamshukuru pale paroko aliondoka kwa yale aliyofanya katika parokia hii, kwa yale mengi aliyofanya tunamshukuru. Sasa mmempata paroko mwingine, tunaomba askofu mkuu anaomba mshirikiane na paroko huyu mpya ili kusudi parokia yenu iendelee mbele. Na paroko kazi yake itakuwa rahisi kama anapata ushirikiano kutoka katika kamati tendaji na waamini kwa ujumla. Kazi yake itakuwa ngumu kama anakosa ushirikiano. Kwa hiyo nawaombeni sana mshirikiane na paroko katika jukumu lake. Mshirikiane naye tafadhali. Na yale ambayo anapenda kuyafanya kwa ajili ya parokia yenu, tushirikiane naye. Yeye anamwakilisha askofu hapa, anamwakilisha askofu katika parokia hii. Kwa hiyo kushirikiana naye ni muhimu. Kuna wale ambao unakuta waamini kazi yao ni nini? Ni maneno maneno tu. Kuna parokia nyingine ambazo unaweza kukuta ni maneno maneno tu. Sasa inapokuwa maneno maneno dhidi ya paroko, paroko anakata tamaa, hata ile bidii yake inapungua, kwa sababu anaona watu wale kama hawana shukrani, anajitahidi, lakini ni maneno maneno tu. Sijasema hapa kwenu kuna maneno maneno, mimi sijui kama yapo, mimi nyinyi wenyewe mnajua, ila mimi sijui. Mimi sijui. Kwa hiyo naombeni sana mshirikiane na paroko wenu huyu, shirikiane naye vizuri, atekeleze jukumu lake. Bado ana kazi nzito, ndugu zangu wapendwa, ana kazi nzito inayomkabili kama paroko, kazi nzito. Na mojawapo ya kazi nzito ni hili kanisa lenu. Sumbuki ni miaka mingapi iliyopita, si ni miwili au mitatu iliyopita nilikuja hapa, kuna nadhani nilikuwa kipaimara pia, kama miaka mitatu hivi nilikuja hapa kwa kipaimara, mitatu labda, sikumbuki, au miwili na kitu. Basi ni hivi hivi nilivyoliacha kanisa ni hivi hivi, nadhani hivi hivi. Na nilikuwa nasema kwamba namuomba Mungu, nilikuwa nasema namuomba Mungu wamalizie haraka haraka yale nani kule yasidondokee watu, yale manguzo yako kule, mamitimiti ambayo yako kule na hata mengine yako altareni. Nilikuwa namuomba Mungu kazi iende haraka haraka sija kaangukia watu, yaani ile haraka haraka kwamba kwa miezi tu mambo haya yatakuwa yamekamilika na nini. Sasa ni miaka si mitatu, miwili, miaka si mitatu nilivyoacha vile vile. Nilikuwa na hofu kwamba angedondoka hapa altareni, naomba Mungu ibada imalizike haraka haraka. Sasa mpaka leo si miaka mingapi hajanania, bado yako. Sasa kama nilivyosema kwamba kwa kweli paroko ana kibarua kizito, ana barua kizito cha kuendeleza ujenzi huu ambao ni kama anaona umekwama, manake tangu kuondoka anaona ni hivi hivi kukamilisha ujenzi. Natumaini paroko kipaimara kijacho, askofu atakayekuja hapa hatakutana na hali hii kwamba atakuta nani amening'inia kule na huku pia amening'inia hivi. Natumaini kipaimara kijacho katika mara kwamba mwakani kwa mwakani.
Baada ya wiki 2, wiki 3.
Paroko anasema baada ya wiki tatu nani yote atakuwa ameondoka. Tumshukuru Mungu.
Kweli paroko, tunakushukuru kama hilo litafanyika, na inawezekana kama ninyi waamini kwa kweli mtashirikiana naye. Naamini kama mtashirikiana naye, hizo wiki alizosema haya mamitimiti ambayo yanaleta hofu yatakuwa yameondoka. Naomba Mungu na iwe hivyo. Kwa hiyo na kibarua kizito cha kufanya, naomba mshirikiane naye ili ujenzi uendelee tena. Ni kama ulisimama, ujenzi uendelee tena, kile kilichokwamisha kiondoke. Kilichokwamisha kiondoke na ujenzi uendelee tena, ndio kwamba mwakani askofu atakapokuja hapa akute tofauti kabisa, ni akute tofauti kabisa. Kwa hiyo naomba sana waamini mshirikiane na paroko katika jukumu lake. Yapo mambo mengine pia, miradi mingine ambayo labda mmekusudia kuyafanya, naomba mshirikiane naye. Na pia miongoni mwa mambo mengine ya kufanya ni hata mazingira yenu, mazingira ya kuzunguka maeneo yenu pia muyaweke katika hali nzuri. Kama ni mamitimiti hatuhitaji, kuna watu wana shida ya kuni, basi wapatie kuni. Kama ni machuma chuma au vitu gani ambavyo havihitajiki, basi tutoke katika maeneo yetu tuyafanye yawe mazuri. Kwa hiyo kuna kibarua hicho pia cha kufanya mazingira yanayozunguka maeneo yake yanayozunguka kanisa pia kuyaweka katika hali nzuri. Na miradi mingine ipo. Kwanza nasikia kuna nyumba mmenunua huko, hongereni sana. Basi muendelee kuhangaika, maanake kadri tunavyokuwa na maeneo makubwa zaidi ni baraka kwa maendeleo ya parokia. Kwa hiyo naombeni sana mshirikiane naye, mambo sasa yaende moto moto kwa spidi kubwa kabisa, kwa spidi kubwa kabisa, spidi kubwa kabisa kumalizia ili kanisa na mambo mengine. Na yeye ametupa matumaini kwamba wiki tatu mamitimiti hayako. Tumshukuru Mungu kwa hilo. Sasa narudi kwenu ninyi watoto. Naomba msimame watoto.